Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ametuma ujumbe wa pongezi kwa wananchi wote wa Tanzania kutokana na jitihada zao kwenye kufanya kazi na kuunga mkono shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano, jambo lililochangia kukua kwa uchumi wa Tanzania. Ujumbe wa pongezi wa Dr. Magufuli unakuja ikiwa ni saa chache tu tangu Benki ya Dunia kuithibitisha Tanzania kuwa ni nchi ya uchumi wa kati kutokana na kukua kwa uchumi wa nchi kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wa awamu ya tano. Tanzania ambayo hapo awali ilikuwa kwenye orodha ya nchi yenye uchumi wa chini, yaani nchi masikini, sasa imepiga hatua ikiwa ni jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali kwenye kukuza uchumi wa nchi na wananchi mmoja mmoja kwa ujumla. Miradi ya kimkakati ya kilimo na viwanda ni moja kati ya vilivyosababisha ukuaji wa uchumi wa nchi, kama ambavyo kwa sasa inaweza kuzalisha na kuuza mazao ya kibiashara na chakula nje ya nchi. Kwa mujibu wa ujumbe wa Rais John Magufuli, kama nchi ilijiwekea lengo ifikapo mwaka 2025 tuweze kufikia kwenye nchi ya uchumi wa kati, lakini tumeweza kufikia lengo hilo ndani ya kipindi cha miaka 5 nyuma ya muda tuliojiwekea. Kweli hii inahitaji pongezi kwa wananchi wote kutokana na kujitoa kwenye uchapaji kazi. Kongole kwa Watanzania wote. Hii ni Daily News Digital, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Brown, asante na uwe na wakati mwema.